Yo man, mambo ni aje mtazamaji wa Cawabe Media? Karibu, leo ni Jumatatu fulani hivi tutakutana tunabonga mastori mbalimbali ya kiburudani. Weekend hapa kuna moja kati ya video ilisambaa kwenye social media ikimuonesha Harmonize akivibe na wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo uitwao Sapampa, toa Sapampa, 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 and then kashikilia madola and then anacheza nini, yupo club, Harmonize anacheza. Baada ya ile clip kusambaa imeibua story nyingi sana kwa msanii huyu wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Harmonize. Wapo wanaosema ambao kajishushia thamani kama msanii kucheza wimbo wake, lakini wapo wanaosema ambao sio vibaya msanii akicheza wimbo kama wimbo ameukubali akicheza sio vibaya, ni kama vile naye pia anamsupport msanii mwenzake. Ikumbuke kwamba Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kila mtu alitoa ngoma siku hiyo moja, yani walitoa ngoma siku moja. Nazungumzia Alikiba alitoa Sela, Diamond akatoa Sasampa, and then huyu hapa bwana Harmonize alitoa nyimbo ya Friendzone aliyomshirikisha Ibra. So time hapa tulikuwa tunataraji tumuone Harmonize akipromote wimbo wake. Pale tunaweza kusema kwamba Harmonize kahusika pia kupromote wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo wa Sasampa. Then ile clip wakaichukua WCB, Wasafi page ya WCB, and then wakaipakia pale kwenye kurasa yao ya Instagram, and then wakaandika Konde Boy akivaibika na ngoma ya Sasampa. Ni wazi kabisa Harmonize ameupromote wimbo wa Diamond Platnumz. Tena inawezekana ameupromote bila malipo yoyote, kwa sababu tunashuhudia mastaa, watu maarufu anafanya challenge ya mtu fulani, basi sometime huwa tunaamini kuna chochote kitu amepewa. Sio mara zote huwa inafanyikaga hivyo, lakini takriban mara kadhaa tunaona mastaa, yani mtu yoyote star akicheza wimbo wa msanii, basi tunajua kwamba huyu jamaa amelipwa. Kwenye 100% basi tunaweka 75% za kulipwa na 25% za kutokulipwa. Kwa hiyo Harmonize inawezekana pia ameupromote wimbo wa Diamond Platnumz bila ya kulipwa chochote. Sio vibaya lakini kwa msanii kucheza wimbo ambao anaokubali, kwa sababu tunakumbuka kwenye tuzo za Trace zilizofanyika mwaka huu pale visiwani Zanzibar, mwanzoni kabisa mwa mwaka, Harmonize alipanda kwenye stage akawa ana perform wimbo wake ule wa Zanzibar ambao alimshirikisha Bruce Melodie. Ana perform, then clip ikawa inamuonesha Diamond pia akiwa anatikisa kichwa, ni kama anaukubali ule wimbo namna ambavyo Harmonize alikuwa ana perform ile wimbo wake wa Zanzibar. Then Diamond pia inamuonesha shot ya kamera inamuonesha Diamond akiwa anacheza, na wote walikuwa pale visiwani Zanzibar kwenye zile tuzo za Trace Awards ambazo Diamond pia aliperform muda wake, Harmonize pia aliperform. Sasa wakati Harmonize anaperform, Diamond akaonekana na anacheza ule wimbo wa Harmonize, yani kama vile amekubali show ya Harmonize na nini. Achilia mbali, mwaka jana Anjella kwenye moja kati ya party, au sio, walikuwa wasanii wengi, Diamond pia alikuwepo, Anjella pia alikuwepo. So kila msanii akawa na perform nini, kaingia huyu ka perform, huyu ka perform. Ikafika zamu ya Anjella, na muda huo Anjella alikuwa tayari ametoka kwenye lebo ya Konde Gang, akaanza kuimba. Tena ni siku chache tu, haikupita muda mrefu baada ya uzawadi wa gari na Bibi Zuchu, Anjella then akapanda jukwani akaimba ngoma ya Kioo ambayo mule ndani yuko na Harmonize. Diamond pia akaonekana kuwa anacheza, japokuwa alikuwa haimbi, lakini tu body language ya msanii kwa anamuonesha ni anacheza, na unajua tayari kwamba watu washaona Diamond kacheza bwana, lazima zisambae huko mitandaoni kwamba Diamond kacheza wimbo wa Harmonize, Diamond si na nini kacheza wimbo wa Harmonize. Lakini kipindi kile Diamond alikuwa hana project yoyote ambayo ameiachia. Kama kungekuwa na project ambayo ameiachia labda ina wiki mbili, basi asingethubutu kucheza kile kipande ama ule wimbo wa Anjella ambao aliimba na Harmonize Kioo. Kwa sababu gani? Anajua nikicheza nitampa promo msanii huyu wakati mimi nina project yangu, na ndio maana hakucheza ule wimbo. So hata kwa Harmonize pia sio vibaya msanii kucheza wimbo wa msanii fulani, lakini unacheza huo wimbo muda upi? Muda ambao Harmonize ametoa project siku moja na Diamond Platnumz. Lakini sasa ukija ukamwangalia Diamond Platnumz, wimbo wake unafanya vizuri kwa sababu ya nini? Ya promotion ambayo anayoifanya ni kubwa sana kuliko promotion ambayo Harmonize anayoifanya. So kwa pale tunaweza kusema kwamba Harmonize ni kama vile Hatujajua alikuwa kwenye situation gani, labda ashapiga vitu ama nini, hatujajua alikuwa kwenye situation gani, kwa sababu unajua mazingira ni ya club. So pale Harmonize alitakiwa atulie, asicheze wimbo kwa sababu ana wimbo wake ambao katoa siku moja na Diamond, na Diamond tayari amempita ule wimbo wake unafanya vizuri, wimbo wa Diamond kuliko hata wimbo wa Friendzone wa Harmonize. Kwenye promotion wimbo wa Diamond unafanya vizuri, unapita mitandaoni huko kwenye Instagram Reels, TikTok, unakuta watu wanacheza sana Sasampa, kila kona watu wanaimba Sasampa. So hii time Harmonize alitakiwa upromote wimbo wake wa Friendzone kuliko kupromote wimbo wake, wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo wa Sasampa ambao tayari ushaenda mjini. Lakini kwa upande mwingine naweza kusema kwamba Harmonize pia akatumia kaujanja hapo, kama kapiga ndege moja, kapiga jiwe moja kwa ndege wawili. Diamond ana wimbo wake huo wa Sasampa na yeye pia ana wimbo wake wa Friendzone. Watu lazima tu Harmonize ame vibe na wimbo wa Sasampa wa Diamond Platnumz. Wengine huyu si ana wimbo kautoa unaitwa Friendzone. Mungu anaamini nikausikilize wimbo wa Harmonize Friendzone. Na Mungu nikausikilize wimbo wa Diamond Sasampa. So ni kama vile amefanya kupromote wimbo wa Diamond na mwenyewe pia anawakumbusha mashabiki kwamba na mwenyewe pia nimetoa ngoma mkanisupport. Yote hiyo inawezekana kwa sababu unajua hii ni sanaa na sanaa ina vitu vingi sana. So usione tu msanii amevaibika na wimbo wa msanii fulani, kuna kitu huenda akawa anakihitaji kutoka kutoka kwenye sehemu fulani, labda kutoka kwa mashabiki labda wa WCB ama mashabiki wa Diamond, mashabiki wa nani, kuna kitu labda huenda akawa anakihitaji pia watu wakasikiliza wimbo wake wa Friendzone. Unajua kuna mashabiki ndaki ndaki kabisa, mimi anakwambia mimi shabiki wa Konde, mimi shabiki wa WCB, siwezi nikagusa ngoma ya Konde kusikiliza, siwezi nikagusa ngoma ya WCB kusikiliza. So labda shabiki wa WCB akiona Harmonize amecheza wimbo wa Diamond anasema Mungu na mimi nikausikilize, niende Audiomack nikasikilize ngoma ile ya Friendzone ya Ibra ya Harmonize aliyomshirikisha Ibra. So ukikaa chini ukatafakari, unaona yote yanawezekana mawili, kwa sababu hawa ni wasanii na wasanii huwa wanatumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba kazi zao zinasikilizwa. Yaani kwa udi na uvumba msanii anahakikisha kwamba ana kazi yake inasikilizwa. Lakini kingine Harmonize, unajua sasa hivi kwenye mitandao msanii anahitaji kuongelewa kila siku, na siku za hivi karibuni Harmonize amepunguza speed ya kufanya matukio ambayo anaongelewa kila siku. So ni kama vile amekuja kupiga tukio ambalo anajua kwamba tukio nitaongelewa kila siku, na huenda siku sio nyingi tukashuhudia project yake nyingine, kwa sababu msanii huwa akitengeneza hizi mbanga za kuongelewa ongelewa kwenye social media, kwenye vyombo vya habari nini, mara nyingi tunashuhudia siku sio nyingi mtu anaachia project yake, iwe video labda ya wimbo, iwe anaachia nyimbo yenyewe, iwe anaachia EP, album, whatever the case. So ni noma sana Harmonize. Tukifunga na mjadala huu hapa, Nandy pamoja na Jux wameachia rasmi video yao ya Sweet. Kitu kikubwa ambacho kimevutia mashabiki kwenye hiyo video ya Sweet ni namna ambavyo teknolojia mpya ya artificial intelligence maarufu kama AI ilivyotumika mwanzo mwenga mwa mwi kwenye ile video ya Nandy ambayo amemshirikisha African Boy Jux. Hey, ni noma mule ndani. Nandy ni kama tunaweza kusema kwamba ameamua kutumia teknolojia hii mpya, na ukizingatia mara nyingi msanii huwa anataka kuwa ndiye mtu wa kwanza kutumia kitu fulani. Mfano labda msanii anaimba mapiano sehemu fulani. Tuchukulie tu hapa Bongo, kipindi kile mapiano zilivyoanza kufika hapa Bongo ilikuwa ni 2020. Mario akatoaga ngoma yake ile ya Mama Amina, kuna kina Damian Soul pia akatoa natuma zangu salamu ziende Dar es Salaam, salimini salama. So baada pale wasanii wengine kuchangamkia ile fursa mapiano, mitandao ikawa inamwandika Mario, Damian Soul kwamba hawa ndio wameleta mapiano hapa Bongo. Hivi ndio vitu ambavyo wasanii siku zote huwa wanapenda kuambiwa kwamba yule ndiyo msanii wa kwanza kutumia kitu fulani, kama ambavyo hapa Bongo watu wanavyosema kwamba Diamond ndiye msanii wa kwanza kwenda kwenye ukumbi wa Royal Albert Hall pale nchini Uingereza na kujaza, na mashabiki walikuwa kwa wingi Royal Albert Hall. Ama kama ambavyo mtu anavyosema kwamba Diamond ndiye msanii wa kwanza kutokea hapa hapa Bongo ambaye ameenda kwenye tamasha kubwa kabisa la Hot 97 Summer Jam ambalo linafanyika kila mwaka, na ile tamasha huwa ni kwa wana music wanatumia genre R&B pamoja na wana hip hop. So kwa hapa Bongo Diamond alikuwa msanii wa kwanza kwenda pale Hot 97. So ndivyo ambavyo wasanii huwa siku zote wanavyopenda, yani kuandikwa sehemu fulani mitandaoni, kwenye vyombo vya habari kwamba huyu ni msanii wa kwanza kufanya kitu fulani. Na ndivyo ambavyo kwa bibie Nandy teknolojia hii imekuja, lakini tunaona tu watu wanatumia tu mitandaoni huko nini, lakini yeye kaamua sasa kuitumia hii teknolojia kuipeleka moja kwa moja kwenye video yake rasmi kabisa, video ya Sweet. Ukizingatia Jux ni moja kati ya msanii ambaye sasa hivi anafuatiliwa nje ya nchi hapa, nazungumzia pale Nigeria, anafuatiliwa kutokana na kwamba ni shemeji yao, amemuoa dada yao Priscilla, amemuoa dada yao Priscilla. So anamfuatilia sana. So Nandy pia anaingia humo kwenye record kwamba Nandy ndiye msanii wa kwanza Bongo kutoa video yake rasmi kwa AI, katumia AI mwanzo mwisho. Wengi sometimes huwa wasanii wanaogopa kuwa kwanza kwanza. Unajua nako ukiwa kwanza kwanza kuna vitu vingi utasema ndio umefanya nini? Tunajua wengi wao wanaogopa kutumia vitu mara ya kwanza kwanza. Na ndio maana msanii yoyote akileta kitu akawa wa kwanza kutumia tumia, basi wengine watafuata. Ama piano ilivyokuwa, wengine wakafuata. Hata sasa hivi kuna mtindo huu mpya wa wasanii hapa Bongo kuimba Afro-Rev. Mario pia alipita humo na wasanii wengine wakafuata, kina Kidedea, kina Ankali humo, Amanda humo zikafuata, au sio? So ukiwa wa kwanza msanii ndo kama hivyo, wenzako wanaweza wakafuata, lakini sasa lawama pia zinaweza zikawa nyingi. Ni wewe tu na utayari wako wa kukipeleka kitu na kuwa tayari kupokea maoni ya mashabiki. Sasa ukienda kuangalia kwenye video, sio mbaya kwa kuanzia, sio mbaya. Video kali of course, imetulia na inawezekana pia pengine unajua Nandy yupo kwenye ndoa, Jux pia yupo kwenye ndoa. Mbali na usanii hawa ni Nandy huku ni mama, Jux kule ni baba. So umeona pia kwa namna moja, kutokana pia na nyimbo yenyewe jinsi ilivyo, ni nyimbo fulani vya kimahaba ya kimaadhi fulani. So inahitaji pia wasanii wanyumbulike mule kwenye video na kwa vile sisi ni tuko kila mtu na familia, ngoja tutumie tu AI, inawezekana. So hii pia ni fursa kwa wasanii wengine. AI ndo kama hivi Nandy katumia, na wasanii wengine pia watumie kwenye video zao. Muimprove sasa unavyotumia, unapita pale ambapo Nandy alipofanya, labda Nandy kafanya kwa 80%, wewe unakwenda mpaka 90%. Yani una improve vitu, unaangalia labda kuna kakosea hapa, kakosea hapa, mimi ngoja nikarekebishe hiki hiki, and then unakuja vile unatoa inakuwa kali zaidi ya ambayo mtu wa kwanza kuianzisha ambayo kaianzisha. So Nandy kafanya kitu kizuri sana. Ndivyo tunataka ubunifu. Kaamua kutumia ubunifu wake safi. Ngoja nitumie AI safi kabisa. Sema natishia, nitishio kwa madirector pia. Unajua proposal kama hii kwetu ukasema nimpelekee director fulani, mwambie kwamba mimi sasa hivi ninatumia AI kwenye kutoa kazi zangu, labda director hawezi kushauri, anamwambia hapana, kwa kweli hii AI haiwezi ikafaa, hebu tuende location tu tukashuti, basi andaa bajeti hapa, lakini hii AI haiwezi ikafaa. So unajua ni director mimi inatishia ajira za madirector, lakini pia hii AI unajua inapunguza cost ya video. Sidhani kama msanii akitumia video kwa AI itakuwa ni kubwa kuliko msanii akitumia video kwa nanilio hii ya kawaida tu, akamchukua director wake twende tukashuti, mara sijui ende Zanzibari nyimbo moja hiyo, mara uende Mombasa nyimbo moja hiyo haijakamilika hapo, mara sijui ende Dubai nyimbo moja hiyo haijakamilika. So msanii unakuta unatumia gharama kubwa and then matokeo yanakuwa madogo ya malipo. So inatishia pia usalama kwa madirector hii AI, na ukizingatia ni haiwezi ikawa bajeti yake haiwezi ikawa kubwa sana kama ambavyo bajeti zinavyokuwa kwa madirector akienda kushuti nyimbo yoyote location, bajeti inakuwa kubwa sana kuliko hata kwenye AI. Nadhani ni pale tu unamlipa tu mtu ambaye anaiandaa ile nini, unampa tu script yako kwamba mimi nataka iwe hivi iwe hivi iwe hivi, ama kama director yako pia unamwambia ampe script inavyokuwa, nataka iwe hivi hivi hivi, then chupa ile hapo linatengenezwa linatoka. So imekuja kurahisisha kazi, lakini pia imekuja kuhatarisha Usalama, imekuja kuhatarisha nini ajira za madirector. Ni noma sana. Hii ni Cawabe Media, Instagram, Facebook, YouTube na baluza at Cawabe Media. Merito Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, and this how we do.